Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena katika kipindi chetu cha sifa za watu wema. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na sifa ya uongofu, kwamba watu wema katika sifa zao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikisha wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wenyewe waongozwe katika njia ya haki na njia iliyonyoka na njia ya kuifuata Qur'ani na mafundisho sahihi ya bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndugu zangu, tukizungumzia katika masala ya hidaya, tunafungua mlango mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Naam. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wako katika da'wa, wameelimisha watu wengi, wamefundisha watu wengi, lakini wao wenyewe bado wana mushkil katika kuufahamu uongofu. Kwa hiyo bado tunawaambia wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki ya kuijua njia ya haki. Naam, kwa nini nasema hivyo? Naomba nitoe mifano kidogo ili labda pengine uweze kufahamu ni watu gani. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaipigania batil. Yaani kila wanapoelimishwa kuhusiana na haki, mfano Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivi, maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa hivi, wao bado wameng'ang'ania kuwa katika batil. Mfano katika zama zetu hizi ambazo tuko katika makumi ya Dhulhijja, kumi bora katika makumi kumi, katika siku 10 za Dhulhijja. Mpaka sasa hivi kuna watu wanafikira ya kwamba mahujaji wanaposimama katika viwanja vya Arafa kwamba sehemu zingine sio Arafa, kwamba sehemu zingine inakuwa ni tarehe 8 au tarehe ambayo wanayoijua wao. Naam, kwa sababu hivi karibuni tumepokea meseji nyingi kutoka kupitia mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye ma Facebook na katika mitandao mingine, kwamba siku ambayo Waislamu wanaposimama katika viwanja vya Arafa sio siku ya Arafa katika viwanja vingine. Sasa subhanallah, ukimuuliza mtu anayesema hivyo, ukimuuliza kwamba kwa hiyo unakusudia kubatilisha hija ya waliokwenda kuhiji Maka au vipi, anakosa majibu, anabaki anajingata vidole. Lakini mimi nasema kwamba watu wenye misimamo kama hiyo wamekosa hidaya ya Mwenyezi Mungu ya kuijua njia ya sahihi, japokuwa wana juhudi za kuelimisha watu. Ewe ndugu yangu katika imani, ninakuomba uwe katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia, na ndio njia ya watu wema. Iwapo kama utakeuka njia ya watu wema ukaenda na njia yako unayojua wewe, basi ujue umekosa sifa miongoni mwa sifa za watu wema. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya kuomba hidaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye ni atqa nnas. Jibril alayhi salam anamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, malaika wanakuja kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani na sifa mbalimbali, sifa nyingi. Pia Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume kwamba ewe mtume, bado hujakamilika, unatakiwa uombe uongofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika salatul witr, mtume alikuwa anasimama usiku anaposwali salatul witr, basi katika dua, katika kunuti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma hdini fi man hadaita, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniongoze mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuzingatie maqamu rasul, sehemu, daraja, cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado anamuomba Mwenyezi Mungu Allahumma hdini fi man hadaita, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniongoze katika wale waja wako uliowaongoza. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anazungumza kusema Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahdan amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Swali kama hilo ni swali la kutaka wewe mwenyewe ukae na uzingatie. Mungu anasema yule anayekwenda aliyekuwa uso wake ndio kaukandamiza chini, haoni njia anakokwenda ni wapi, ndio ambaye aliyepata uongofu, ama yule ambaye tunayemuona kwamba anapita katika njia zilizonyoka, njia sahihi? Jawabu ni kwamba wale wanaopita katika njia sahihi ndio waliouongoka. Angalia Mungu anavyowasifu wale watu ashabul kahfi kwamba ni watu waliopata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum ish wazidnahum huda, kwamba wale watu ashabul kahfi, ukisoma katika suratul kahfi Mwenyezi Mungu kaishusha sura nzima kuonyesha kwamba ni sifa gani ambazo walizosifika nazo. Kwanza walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazidi kuwapa uongofu. Kwa hiyo uongofu, ndugu zangu, ni moja katika sifa za watu wema. Uongofu ni sifa kubwa katika sifa za watu wema. Kwa hiyo usikubali kupotea, ndugu yangu katika imani. Jaribu yule mtu ambaye unaimuona kwamba ni shekhe wako, ni ustadhi wako, yale anayokufundisha basi yawe ni katika yale yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio njia iliyonyoka. Ndugu zangu, angalia, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Katika wafasiri wa Qur'ani wanasema njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, asema minal anbiya minan nabiyina wal anbiya wasalihin washuhada. Mungu anatafsiri aya hii katika aya nyingine ndani ya Qur'ani, mwisho anasema wahasuna ulaika rafiqa, hao ndio marafiki wazuri. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wema, wale waliokufa katika vita, waliokufa katika jihadi. Wewe unamwomba Mwenyezi Mungu kila siku swala tano, Mwenyezi Mungu akuongoze. Pengine ndugu yangu katika imani hujui kwamba unachokiomba ni nini, lakini fahamu ya kwamba unachokiomba, unaomba Mwenyezi Mungu akupe hidaya, na hidaya iliyokuwa sahihi ni hidaya ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufuata vile ambavyo walivyotuamrisha sisi na kufuata vile ambavyo walivyotufundisha, ili tuweze kufanikiwa na tuweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kwa nini watu wema walizingatia, walifanya pupa ya kuwa na sifa za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uongofu? Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba wale watu wenye uongofu ndio watu watakaoingia peponi, na ndio maana watu wema wakazidi sana, wakawa na sifa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidaya. Mungu anasema katika Qur'ani, fariqun hada, fariqun hada wa fariqun haqqa alaihim dhalala. Mungu anasema katika watu wa duniani wapo makundi mawili. Kuna kundi ambalo walikubali kuifuata Qur'ani, wakakubali kumfuata mtume, wakakubali kufuata mafundisho sahihi ya bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faausafahum Allahu subhanahu wa ta'ala fi lquran, Mwenyezi Mungu akawasifu katika Qur'ani biannahum fariqun hada, kwamba ni kundi ambalo lililoongoka. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe ndugu zangu katika iman, atuweke kuwa katika kundi hilo lililoongoka. Wa fariqun haqa alaihim dhalala, na kundi lingine wakaikataa Qur'ani kabisa, hawataki kuisikia Qur'ani. Wengine wakaikataa sunna, hatutaki kusikia kitu kinachoitwa sunna. Tukiifuata sunna tutaacha maulidi, tutaacha kuwatukuza mashekhe, tutaacha kufanya shirki. Wakaiacha sunna kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahaqa alaihim dhalala, basi ikawa inastahiki kwa wao wapotee. Ewe ndugu yangu katika imani, ni fursa kwako wewe ufahamu sifa za watu wema ili uweze kuwa nao. Ndugu zangu, siku zote anayekwenda na mtu ambaye kajipaka marashi mazuri basi ananukia vizuri, na unapokwenda na mtu ambaye anatoa harufu mbaya basi na wewe utatoa harufu mbaya. Kuna mfano mwingine mzuri zaidi.
Unapokuwa na yule mtu ambaye kazi yake anafua vyuma, basi utatoka na nguo yako ina matobo ya moto. Lakini unapotembea na mtu ambaye anayeuza marashi, mafuta uzuri, basi na wewe utatoka na harufu nzuri. Sasa ni wajibu tuwafate watu wema, ni wajibu tuwaige watu wema, kwa sababu hawa watu walifanikiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku uongofu. Ndugu yangu katika imani, hakika uongofu unampelekea mtu kuingia peponi, na ama upotovu unamsababishia mtu kuingia katika moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na moto wa Jahannam, kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuhimili adhabu. Leo hii ndugu yangu katika imani, katika maisha yetu ya dunia, mwanadamu anapata misukosuko midogo tu. Kafanya biashara yake, pengine kapata hasara, hakupata faida, basi unamwona mwanadamu anatikisika, anakosa amani, anakosa usalama, anaingia katika shirki. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake haujaumbwa kuvumilia matatizo. Wallahi ndugu zangu katika imani, ninawaapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwapo kama mtakataa kuifuata Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama mtaomba watu wote waingie katika moto, alafu wewe uokoke siku utakapoona moto. Mungu anasema katika Qur'ani, fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariban yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihni wala yasalu hamimun hamiman yubassarunahum yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Mwenyezi Mungu mwisho anasema kalla innaha ladha. Lazima tufuate uongofu, lazima tuwaige watu wema. Walipita njia gani? Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir sabran jamila. Hayo yote aliyokupata, matusi, manyanyaso, kupigwa, kuvunjwa meno, basi vumilia ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu watu waliojiachia katika maisha yao ya duniani wanaona kiyama ni mbali, wanarahu qariban, na sisi Mungu anasema na sisi kiyama tunakiona kiko karibu. Mungu anaanza kutaja sifa na vitisho vya siku ya kiyama. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu itakuwa ni kama vile chakula kilichomezwa halafu kikatemwa. Watakunu ljibalu kalihni, na milima itakuwa ni kama vile pamba ambayo iliyosambazwa haina thamani, mawe yanapeperuka ndugu zangu kama vumbi. Wala yasalu hamimun hamima, hakuna mtu atakayeuliza mpenzi wake, rafiki yake, sijui friend wake, sijui vitu gani. Kila mmoja atakuwa na mambo yake yanamuhusu siku ya Kiyama. Yubasarunahum, Mungu anatoa anasema wataonana siku ya Kiyama. Kama mtu ulikuwa unamjua, mfano kama shekhe wangu Shekhe Yasin, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitamuona Shekhe Yasin yule, namuona. Kama ulikuwa unamjua mama yako, siku ya Kiyama utamuona mama yako. Yubasarunahum, kisha Mungu anasema yawaddu lmujrim, atatamani, atapenda mtu mwovu ambaye aliyekataa uongofu na kuwa katika jahazi la watu wema, lau yaftadi min adhabi yaumidhin bibanihi, kwamba siku ile basi awatoe watoto wake zawadi, wasahibatihi wa banihi, na mke wake amtoe zawadi ili apone yeye. Mwisho kabisa Mungu anamalizia kwa kusema waman fil ardi jamian thumma yunjihi, kisha mtu anatamani watu wote wa duniani awatoe kwa Mwenyezi Mungu waingie motoni aokoke yeye. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama hakuna atakayeongoka isipokuwa atakayekuwa na sifa za watu wema. Tujitahidi kuiga kwa watu wema, tujitahidi kuwa na sifa za watu wema. Ndugu zangu, kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika waja wake wema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.